Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Hivi naanza kumtajia Lenge hivi afikaki Michombo, Kasindi Kitongo afikaki Minembwe, Ishibacho afikake kule Kamombo. Akaniambia hivi, mwewe hamtaki kuishi na watu wengine mwewe. Sasa tulipokeana naye alikuwa na subiri. Unasikia? Aspect ya subiri. Lakini sana sema ile neno, naona sura yake inafanya nini? Inakunjamana. Nataja watu yake. Na ile siku nilifungwa. Kama washefu sikumwambia nilifungwa ile siku. Kama uko politisi unapaswa kujua sema hivi nafungwa mimi. Ile siku nilifungwa. Pourquoi nilifungwa? Après avoir kufanya entretien naye, akaniambia sema tutaongea siku nyingine. Sasa nishataja ile tutaongea siku nyingine. Niko na réunion ya CCAC, alors siku nyingine tutaongea réunion ya familia tutazungumza. Kumbe wewe kwanza ubakie, akanipa sabuni kidogo nikaenda kule. Magharibi yake nikaona bashie. Nilifanya miezi 6 niko pale, hakuna JR kulupango nilikuwa pale nimete. Lakini a partir ya siku naona ba JR wanakuwa nakuja 4. Na kwa nalala nao nyumba moja. Sikufungwa. Banasema mokonzi alobi mokolo ata moko te okoma na aéroport to na port. Hein? Mnasikia mimi? Mimi nikasema nafungwa juu ya ile neno naelewa. Nilibakia pale nafanya mwaka na presque na nusu. Niko pale. Lakini wakati mimi nilirudia huku ilikuwa menace za bashefu coutumier, peuple ya Fizi ina menace mpaka Kutumbaru arudie. Malumalu abe Malumalu akaenda kumwambia sema no Fizi kama Kutumba arudia watoto wapata ingia ku brassage. Ifa Kutumba arudie. Ndio akanirudisha kwa singo upande. Nikasema Dieu merci, mimi nafika. Nilipewa maavion spécial kutoka Kinshasa, niko na avion spécial kunipeleka Goma. Goma banakamata hélico za MONUSCO. Batoto ya Fizi beko hapa, nilikutaniwa hapa. Ilikuwa po ilikuwa kutoka Goma inafika Bukavu, tunakuwa kupitua gouverneur Chibalonza. Tunakuwa kupitua hapa, tunamkuta hapa kwa aeroport, anasema wewe sindikiza Yakutumba Fizi. Anapakia, anakuwa mtu wangu kunipeleka. Siasa tu. Bananipa Bizima Karamoto. Bizima Karamoto Munyarwanda. Na Malumalu tunaingia mwavyo mpaka hapa kule kwa shimu kidogo tukarudi. Tukakuwa mpaka kuti hapa nani kutumine hapa. Bakasema tunaleta Yakutumba pour 15 jours. Tena arudie parce que Joseph aliniambia tunakutuma kule ufanye 15 jours, watu na sensibiliser watu wenyewe ku brassage, ukuje nikupangie kazi hapa Kinshasa. Promesse alinipatia ya kunidanganya. Mimi najua sema nikirudia hapa ataniua. Lakini bangekuwa wengine hapa, nani angekataa? Promesse ya chef de l'État, nani angekataa? Mwamba ambaye tulikuwa tunasimama hapa hapa. Baba anatafuta madaraka na toshe hivi. Kazi ya kutumbatia huko na kuingilia ingilia, labda nikamate na mimi sehemu, nikamate si ugeuke kwanza ukue Gehazi. Ukue Elisha. Usikuwe Gehazi. Kama uko Gehazi hautapata kitu. Ukue Elisha, parce que Elisha alitembea mguu kwa mguu na Elia na akasema uniachie roho maradufu wa kwako, na akamwachia. Sasa wewe haupendi kuamfuate pa, haupendi kujiunga kwangu. Ile kupona utaipata. Bamingi watahangaika hapa. Kutafuta ile pouvoir kwa nguvu, kuondoka kuma parti, utawapeleka wapi? Zero. Mimi napenda kuwaambia juu ya affaire. Affaire ya hapa ya vita vyetu. Hii vita kwa nasema vita. Mimi sina vita. Mimi niko nasema hivi mpaka hivi. Sina vita na ngoma nzito. Hivi na wazee wasema hivi, sina vita, hakuna kukula, kuna vita ya Bafulero na Babembe.
Ya kujifunza bongo tu, bongo tu, bongo. Hivi ndio kijana kuna sema hapo yuko porte-parole wa nani, wa nani, wa Ngoma Nzito. Bongo mwanzo mpaka mwisho. Hata Mungu mwenyewe. Yesu atabariki kile kitu. Ananifikisia hapa kusema sema mimi nilifanya coalition mu nini operation Kimbunga Fyeka Adui. Nilifanya coalition na Red Tabara. Mie Yakutumba coalition yetu hata kama wanakuwa maadui zangu wa mingi, Kakobanya ile témoin. Kakobanya peut-être wewe unasema sema au kukuwa na Kakobanya, sema walikuwa mwile coalition, sema hapo.
Oui. Ilikuwa mzee. Pale ile siku hapana habakukuwa.
Mbona Kakobanya huko? Useme kama tulikuwa na nani na ule Red Tabara.
Hapana mala mala mzee habakukuaga kimbunga fyeka tu.
Sasa mzee mwenye Tengo wa Kabambi, chef de secteur, ancien chef de secteur wa Tanganyika. Huyu alikuwa anatoka kwanza, alikuwa mdaji kufukuzwa mkazi huyu. Anatoka kule, yeye ndio anakuja kutusensibiliser kama mfanye kitu kimoja ndio kufika kwa hiyo adui. Deux fois mimi nikasema vile mwana anasema, ile chef anasema, mimi nakubali. Lakini Kibukila ni désordonné, mtetezi ni désordonné. Mimi namuiona nilikuwa namfunga. Vile ni déserteur wangu vile, alikimbia mu prison. Niko sema kweli. Juu ya nini? Kuvala hivi ya kuvala vya, ha? Unaona makaruji kukata hii, kukata ya kaburu, kutobola macho hivi, anavaa. Anaenda anaibaiba watu. Unasikia mimi? Tunamshauri tunachoka, tunamshauri tunachoka. Finalement tukamfunga. Ya kukimbia kushimo kule nilikuwa namfunga, akakimbia huku. Oh, kule wananishukia juu ni watu wa Nganja hivi na hivi. Naomba unjira Rafael ni mtu wa Nganja bwana. Ni wa wapi? Lusuku ndio wapi? Na ule Kibukila ndio anaoa mtoto wa mloko yake ya Oba. Ha? Bilema anga marehemu. Haiko mtoto wa Obedi. Obedi haiko mloko yake ya Oba. Wa Ode Lipito. Ha? Atamsemea bongo? Naomba ndio president wa chama. Tunamshauri tunachoka. Afungwe huyu mtu. Anafungwa. Na mpaka leo hiyo makazi yake iko nayo. Mpaka tuko nasema hapa. Na kule kubilima kwenye tuko. Mimi nilitoka pale nikaenda naitwa na bashefu ya Nyunzu. Bashefu kutimie kama wazee wetu wako hapo. Na sasa wazee mingi wanajua. Kuvita ya Bakote na Bakaranga. Bakasema wanaanza tusaidie kumaliza hii vita hapa. Gouvernement kachoka. 5 ans. Kwanza 2017 mpaka kufika 2023. 5 ans. Bakasema yeye ataweza kuweza hapa watu hapa kuwatia chini ni Yakutumba ndio anaweza weza. Bana nipigia telefoni. Niko Kongwe kule Kongwe Itombwe. Banipigia mimi telefoni ni Yakutumba. Mimi na asema ukuyo tusaidie. Ukuyo tusaidie. Baada ya kufanya vita na Makanika pale, nikarudia tunafanya sasa, tunafanya vita sasa, tuko pamoja na FARDC. Mimi nianza kutumika na FARDC iko leo. Depuis 2021. Kama wewe unajua FARDC leo sema tunakuwa wazalendo leo tutumia FARDC. Inakuwa retard. Mimi naanza kutumia FARDC depuis 2021. Après avoir tout mzee wetu kupata pouvoir. Nikaona mambo yanaanza kuwa sawa sawa. Unaona? Njoo pale mimi naanza tumika. Kutoka kule mimi nafika hapa na organize vita Bibokoboko. Nafika pale Abengo kwa mashule ya kwangu. Nasema il faut ni frapper Bibokoboko. Bana niambia sema njoo kuna ingia nani watu ya Ndiki, Gomino na watu ya Makanika. Njoo basi yake kubwa iko inaingia vitu vyake. Il faut nibomole wapi? Nibomole Bibokoboko.
Box mbili ya kupiga Bibokoboko. Des grandes actions ndio Yakutumba anafanyaka. Kuko watu hapa depa ule mouvement wake hayafanya vita hata siku hii, hata siku moja. Anaendelea kwa barabara kule. Mimi nakuwa wa Mwenga, Fizi na nani? Ulitiliwa na nani? Na tangia leo hapana kusema kile neno tena. Mungu hapo kwa sasa security. Naweza ita hapa sasa hivi. Nani General Padiri? Iko na order alinipa. Funga wale watu. Niko na order General Padiri. Njoo nimelashia kwangu. Unapenda niongee naongea na nani? Donc mimi wakati napiga Bibokoboko namaliza affaire ya Bibokoboko. Fort malheureusement nilipoteza trois opérations wa kwangu. Donc ili ikatupatia faiblesse kidogo, watoto bakakuwa démoralisés. Alikuwa kijana chupavu sana, wanamuita Bya Mungu Anzuruni. Ni kijana wa Kinyindu. Mtoto wa Gausa Anzuruni. Nasema niko anamjua hapa. Brave.
Hotel Kinshasa.
Hotel Kinshasa. Nikampoteza mvita Bibokoboko. Mwa ile retard, basi nilikuwa nishatia Banyarwanda wote nishawatia banakuwa ku MONUSCO. Bibokoboko nakuwa vitu. Il faut sasa nishushe maposition kule kwa tujenge comme ça bo basipande tena. Lakini mkale kale retard kidogo MONUSCO akaanza tena kupandisha na kuja kuwasikiliza pale. Mimi nikasema ilifanya exécuter mission ya kule baliniita. Baliniita kule ni Kongo. Ese Nyunzu ni mu province ya Kalemie ya Tanganyika. Nyunzu ni territoire mu province ya Tanganyika. Mais ni mu République démocratique du Congo. Mimi siko leader wa Fizi tu. Niko leader wa Bakongomani. Bananiita kule, nilileta amani kule, nilienda kule. Nafika Nyunzu, mwenye alikuwa bloqué ni General Masunzu Lubumbashi. Anakataza bamami asema Yakutumba nafika kule, msikutane naye. Bamami bakasema sio ndio tulimuita tutakutana naye. Bamami ya kule wakakuja, nikakaa nao chini, nikatia bambote, nikatia bakalanga. Mnafia nini? Wakasema ngisi hivi Mungu afanya hapa. Dosi nikamaliza, nikawashauri, nikamwambia ennemi mwenye tuko naye huku. Hatuwezi kupendelea hata mwendelee ya Kongo huku. Sisi kwa sisi kupigana huku. Tunapatia ennemi nguvu. Ilifo huku ikuwe base arrière yetu. Ya watoto wote mkusanye tusie wote ku est kupambanisha ennemi kule. MONUSCO alianza kuwapatia mishale ya kizungu kupatia Bambote, asema mko na déclarer na mwenye mko na bashefu kutimie. Kuchonganisha Bambote na Bakalanga alikuwa MONUSCO. MONUSCO ennemi numéro 1 ya Congo ni MONUSCO. ONU. Nikawaonyesha MONUSCO, nikawaonyesha watu wote kaa kimya wakaelewa na kule batu wakasikia, nikatuma délégation sasa ya kwenda wanatosha watu kwa mapori. Kalemie ilikuwa haina chakula, bei ya chakula inapanda parce que chakula ya Kalemie inatoka Nyunzu. Mwenye anajua Kalemie anapaswa kusema vile. Kukakuwa njaa sana. A partir ya mimi kufanya pacification kule, watu wakaelewana. Leo Kalemie chakula iko bei chini chini Yakutumba ndio alituma bei iko chini Kalemie. Ushafanya kitu gani mwingine province wewe? Useme semea hapa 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 hapa. Uwa semea hapa. Naishi kwa vitu vikubwa mimi. Mimi nishakaenda kupambana kupiga masoda ya Kabila, ananifuata huku sana, ananifuata huku sana, mimi nasema mbo, mimi nakuacha huku na masoda yako ba mingi wanakunifuata huku. Nikafanya nikaenda pa kufika Salamabila piga. Nikapiga masoda yake, nikaoa masoda yake pale. Nikarécupérer mema yote. Kama niko na bunduki mimi, ninaenda kamata kwa moto Salamabila. Nani aishafanya nini? Hapa nani? Nani aishafanya nini? Kuku magrupe wanguko mgroupement hapo niko groupe ali mgroupement yetu. Baunda fujo. Bote mgrupe wote mgrupe mimi Yakutumba na déclarer tunapaswa kukufa. Sina woga kusema. Kama ba mwana kama ba député mnasema kukula amani Magrupu wote kukufa, wote wakuje kujiunga kwangu, ni watu yangu wote pale. Tangia leo. Hii jamii ese. Jamii wako nasema hapa ndio bongo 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 bongo. Wakati mimi natoka kule kurudia, mimi sitapata 5 minutes Yakutumba na je suis l'icône incontournable. Mimi ndio chef wenu. Utalipa 5 minutes wewe.
Tolerance.
Kwanza ukome kabisa. Naweza kufukuza huko mlenio mimi Yakutumba. Kwa mfano niko leo huko ndio nilipa.
Tolerance, tolerance, parallelisme ya réunion. Mtu mmoja anaongea, wengine wanafuata, tukisema tu.
Mimi ese niko naleta état des lieux ya territoire ya Fizi. Hapana watu kunadanganya hapa. Bongo bongo tu. Ukweli tuseme ukweli. Kuko watu wanatafuta ardhi. Wakati natoka Nyunzu, nafika wapi hapa? Nakuta kule babiana ba Kifulero kule Nganja. Bako na tracasser ba mama yangu, ba baba yangu kutracasser. Hivi niko nawaambia hivi. Babiana wote kule bako na waitenda la mishapu. Ndio maana niko na raison kusema mishapu kikufe. Balifanya sensibilisation, kila kijana auze bunduki. Na zile bunduki azingi yake kufua. Kama nasema bongo, kama wewe kwa manzito uko pale, anaweza kuwa ukweli. Kama bunduki zile zinataka kufua zile zote ziko kule. Vile yako na 11 kwa 11 secteur kama 19 secteur. Mpaka ku 60 na Kalemi. Uliza kama unafanya kazi gani? Ifuke mtu hakuna bunduki. Kama wanatokaka kule kule kufua hapa hapa yako pale. Hivi ndio nawaambia hapa. Njia ya kutoka Nyange kufika Yungu, iko bloqué. Ilikuwa inasaidia Nyange masamaki kutoka Yungu kupanda hivi. Kuua watu mule, kunyang'anya franga mule, bale babiana. Bazee wa Kifulero wakaniita, usiende kule haraka, ukue upige kutu Nganja, watu namalize ile Nganja Yakutumba salama bila ulituacha hapa. Na wakati ulituacha hapa tulikuwa bien. Tuliishi na wewe bien, wewe ndio tunajua kama Nganja ni yako. Bazee ya Kifulero. Nani fumba iko hapa?
Iko nje.
Panapitia nje jua nini?
Niliandika wamuingize hawakumleta.
Saidi. Saidi, Saidi, temo wangu uko pale. Saidi. Saidi uko Mubebe? Iko Mfulero. Bazee ya Nganja wakaniita, kuja umalize hii fujo niko hapa. Na watu napanga kikosi chako cha CNPSC Munganja. Kitia amani Munganja. Wakati kutoka Nyunzu sikupia mizizi hivi, nilivuka Kimbi nikafika Ngalula nikapanda Bilungulungu. Naanza kufanya réunion ya pacification Bilungulungu pale yule ya Ngalula. Naita bote bote vijana bafulero wote kwa Munganja bote na baita pale Bilungulungu. Nasema nakuja hapa sababu tutie ordre hapa. Bwizi ishe. Mabunduki yetu iende wapi? Kama huko mtu wa ngoma nzito hapa Nganja, wewe kufuata ngoma nzito kule kufro. Kwenye mimi niko naenda. Babiana bale kule. Wakati tufanya kikao, tukasikilizana kusema kwamba force itakuwa pale Kipingu ni force ya Yakutumba. Bote walikuwa na nchapi mshaku wote watoke waende Nganja. Kama nasema bongo sasa hivi yako pale. Balienda alitoka kule un certain Jamari. Anafasa nda kutoka kule anakuwa kwa ngoma nzito. Kufika hapo kulala 2 jours. Ngoma nzito tena anamwandikia ordre de mission arudie tena Nganja. Kama mnapenda mu territoire yenye muko na gérer, territoire ya Fizi ikuwe en paix, que la vérité reste vérité. Tusikuwe tunafanya tukamate ma résolution autour ya bongo. Mnapokamata ma résolution Asema tunafanya madocuments tunasigner, mimi sitasigner. Haiko kukuzarau, sitasigner. Hivyo tunaona papakana mafuta hapa ni vya bongo. Sisi ilikuwa kutere, tuko naona benzetu wanakamata bunduki sababu ya kukamata udongo. Balisema ile eneo iko abandonné na nganja iko abandonné. Tant que abayatoshile mawazo yako, museme nini hapa, ma résolution na ma résolution mtafanya hapa haitapata solution. Ese naishia pale.
Mimi ni mzaliwa wa Kasika lakini naishi Uvira. Mimi ndio porte-parole wa Wanyindu mu Sud Kivu. Hatutasema mingi na tulikuwa na mingi ya kusema. Mbele ya yote, kwanza tunashukuru wapiganaji wote kwa kuwa wamejitolea tangu agression ya Congo mwane 1995 kufika 96, ilianza kwa 95 ndio tulianza kwa Sarase mpaka leo tukingaliki na vita. Kama tuko hapa leo tumepata agresseur na mwenye alitufikisha kwa hivi vitu vyote ni Mnyarwanda. Kama Mfulero, Mnyindu, Mubembe amekamata bunduki, ni Mnyarwanda ndio ametufikisha hapa. Bila kuponda muda, bila kusema historia ya mingi, nitashukuru kwanza Wabembe, Wafuliru na Wanyindu ku événement ya date ya le 4 mai 2017, wakati Sheikh Kawaza alipo uawa, wote wakasimama bila kudistinguer. Lakini kwa leo hapa naangalia bien tunaingia mo ni mi ndani hapa sasa. Tunajua kwamba mpiganaji mwenye alipigana siku moja, mwenye alipigana siku mbili, naye alitumika kazi na kwa sababu ni kujitolea. Kwa leo kuko wenyewe waliresiste sana miaka mingi na kuko wenyewe walishakatoka na kungali wengine wenyewe wataendelea. Bibi tu anasema vile ni kufuatana na maneno ya General William Yakutumba.
Excusez, excusez, à votre honneur, mimi siko général. Niko commandant.
Je m'excuse, je prends bonne note.
Je ne suis pas général.
Je prends bonne note.
Ba généraux ni wale wako pale.
Je prends bonne note. Merci pour la correction, s'il vous plaît. Na jinsi amesema, najua kama tumekuja hapa ni mjadala wa kutafuta amani, kwa sababu tunajua kwamba adui ni mmoja na adui yuko pale pale, hayageuka, hayatoka kwenye iko na hatuyamtosha kwenye iko, adui iko pale pale. Kwa nini sasa leo Mfuliru, Mnyindu, Mubembe wageuziane mtutu wa bunduki? Tukiangalia, tunaweza angalia vijana hao au vijana wote, utakutana kama mama yako yuko Mnyindu au swati shangazi yako, tuko vice versa, Mfuliru, Mnyindu na Mubembe tuko vile. Lakini leo kusema sema tugeuziane mtuto wa bunduki, adui atatucheka na Aisha anza cheka, Aisha anza kuchekea kwa sababu yeye tunaingia sasa. Mungu manda, watu wote wenye walikamatiwa kule wabegwa kwa sababu hawajua wadistingue majorité ni Wanyindu, wote walikamatiwa.
Excusez. Excusez, unanitaja, napenda kusema hivi eh. Watu wenyewe walikamatiwa. Mimi kama nasikia mtu, ule mtu ni ennemi, nitaenda kukamata. Mnasikia vile?
Ndio.
Tu kama nakamata mtu sitaua, nitamsambisha. Na nikiona ni innocent, mimi namwacha. Baraka nilikamata watu hapa, nilikamata ule ule unasema Mwenyindu ndio nani? Nilikamata na Inembo Mubembe. Unasikia? Bote mimi nafunga. Hivi niko nasema na wewe hapo. Niko nabo kule. Na nitaka nena enquête kama penye tuko na nitajiwa hapo ni vya kweli au ni vya bongo. Sikunifunga sababu ni Mfulero au je, nango Mubembe naye ni Mloko yake ya chef de secteur. Unasikia vipi? Ndio hivyo. Sikufunga mtu sababu ya kabila, nafunga mtu sababu anamtaja mkosa ya kucollaborer na Nangaa, kucollaborer na M23, mimi nafunga.
Asante kwa recadrement hiyo. Nitaingia kwenye département ya wa chef coutumier. Najua kwamba kuanzia territoire ya Fizi kwenye Imila kwenye najisépare na territoire ya Uvira, haut plateau yote mpaka kufika huku Milimba, wa chef de localité, chef de village waliopewa madaraka pale ni hao wa chef coutumier walikuwa wakiwapatia madaraka. Hawezi, hakuna Mnyindu au Mfulero mwenye alifika kumshefu kama iko Mbembe ndio mwenye mpataka madaraka. Ile napenda kusema ile kwa sababu naona groupe armé anajigérer mu affaire civile et militaire. Kufuatana na hiyo maneno jinsi kumekuwa mzozo kati ya Ngoma Nzito na mzee William Yakutumba pale Babengwa, angefatana na Ngoma Nzito, lakini vilileta wasama sana ni kuona wale waraia nao wanaanza kamatiwa, waraia nao wanaanza kamatiwa ili kaleta kwa mwisho mzee, kwa mwisho tumsikize. Kwa mwisho naomba wa honorable wenye kuwa hapa, tumekuja hapa kwa kutatua maneno, hatukuja hapa kwa kuua nchi. Kwa hiyo mtutafute gisi tasemea pamoja ili mzee William na Ngoma Nzito wasikizane, wasiendelee kutatiza wa raia. Asante.
Ese msamahani wa ndugu, kwa heshima zenu zote.
Ile kwa jina la Wafuliru na waza haiko vile na najua haiko vile, sababu kama vijana waliingia wakakamata silaha, tulikuwa agressés na adui ambaye kila mkongomani anamjua vizuri. Vijana wakashika silaha kwa kusema kama watatupigania sisi kama vile wakaaji, na ile wakati ya kukukua ubaguzi, hatungiyua Mubembe, Mfuliru wala mwingine, sababu tulikuwa na adui mmoja tu. Lakini wakati inafika hii wakati ya leo, kama vile mumesikia wamesema mikokotano yao katikati yao iko basée ku maintérêts zao zenye ziko purement politique. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuumia ni kwa sababu tuko waraia, na waraia wengi wanakuwa dhaifu mbele ya maneno yenye iko naendelea kusemewa. Wakisikia kunakuwa vita, labda hawa viongozi wa vijana wenye kushikilia silaha wanakorogana, kila wamoja wanakamata hali ya fanatisme kungambo ya watoto wao, na hii ndio tuko tunaogopa zaidi kutuletea uhasama mu territoire ya Fizi. Kama kunakuwa fujo, unakutana Mubembe mwenye anaishi na Mfuliru nyumba na ingine, banaanza tupiana maneno na kunaanza kufanyika vitendo vya kuogopesha, na ile inaanza tutia woga sana. Sawa vile mara kwa mara tulianza sikia mwima siku yenyewe inapita, kulianza kuya manyimbo za kusema kama Wafulero wote watarudia kwao, na ile manyimbo iliimbiwa sana mpaka na watu wazima wakaanza iimba. Ile ikaanza kutuogopesha sisi kama Wafuliru, na wengine wengi wanaanza fukuzwa hata fasi kwenye wanaikala, wanachangia hata pombe, wanafukuzwa kusema kama hatuna tena muda wa kuchangia na Wafuliru sababu walishageuka kuwa maadui. Kwa hiyo sababu hatuna muda, sisi kama vile tribu ya Bafuliru hatuna projet ya vita mu territoire ya Fizi. Hii tunasema ndo sauti ya Wafuliru. Mwenye atasema ingine tofauti na hii itakuwa ni kwa faida zake mwenyewe.
Kibalo Ishibantu, kwa majina naitwa Bakari Munyini Bamus, niko Muvira,
Ambao niko miongoni mwa peuple riverain, ndiyo origine yangu Bajoba, kwa sababu methali inasema butambo butambo bulipokiro ngoko msao kwao ni mtumwa. Mimi ninawakilisha president wa mutualité Amuri PTO ambaye ndiye mwakili wa kiongozi au mwami wa asili wa Sheferia Babira Edimo ndani ya tarafa la Fizi. Mambo mawili ambayo yanatukereketa, lakini ninaanza na shukurani ya kikao hiki na mwaliko wa kuweza kutualika katika mambo ambayo tuliokuja nayo na kuweka ndani ya memo, na haya tumeyakuta, tunajikuta kuna kwa confusion ese kibalo muko confusion ya yale tuliyokuwa tunaambiwa na haya tumeyakuta. Lakini sasa nitaanza pointi kwa ndugu zetu, baba zetu, jirani zetu Wabembe. Mwana wengoko usijuli nyungu, mwana wa oo takiukula nyungu. Hiyo ni methali Wabembe walituambia. Sisi Wavira ni watu wa amani kuanzia kwetu na ndani ya tarafa la Fizi, lakini mu magrupe arme yenyewe napigana na sisi tumo ndani ya tarafa la Fizi. Yote wanaita Bishambuke, wa CNPSC, tumo ndani kwa kuchangia kutetea amani ya kudumu. Lakini kuna matatizo madogo tunayakuta ndani ya jamii yetu ya Wabembe. Kisiasa hawataki mtoto wa Uvira akipewa madaraka ndani ya tarafa la Fizi kwa kutaka atulie madarakani mpaka kuwe mizozo. Ese hawampi nafasi jinsi alivyopewa yale madaraka kwa haraka mpaka kuwe msukumo. Lakini Mbembe akipewa mitasio kwenda kwetu Uvira anaheshimika. Hilo ni moja. La pili, Mbembe hatupi mila ya kwetu vizuri. Sisi tunamchukulia mtoto tunamwowea na tunahitaji kuzeeka naye, lakini yeye akituchukulia mtoto kutupatia mali ni shida, na hiyo ni vyanzo vya mizozo. Bado kibao sababu tunapaswa kutafuta conflit haziko arme tu, haziko conflit arme tu, tunapaswa kutraiter zote.
Kibaro Ishine bantu. Ndiyo, hii ni mithali ya Wabwari ambao wanasema kibaro, kibaro ni nchi, kibaro ni wami, kibaro ni raia, ndio maana yake. Kwa hiyo wazee wangu waheshimiwa ambao mko hapa, wa député provincial pamoja na mheshimiwa administrateur, kumezungumzwa mengi sana kutafuta amani, lakini kama nimesimama ni mzungumzaji wa Ubwari. Mimi nasema Ubwari ni nchi ya amani. Mwami wa Ubwari ni mtafutaji wa amani. Wabwari ni watu wa amani. Mkikumbuka zamani kidogo, mheshimiwa Ndino anaitwa Katobe Farijala Matakina. Katobe Farijala Matakina. Nchi ya Ubwari, kama mna historia nzuri, wa ndugu zetu wote Wafulero, Wabembe na Wanyindu na wengine na Wavira, nchi ya Ubwari asili yake ni amani, ni asili kupokea watu, ndio asili ya Ubwari. Vita yote tangia 64 mpaka hii vita hii inaisha hapa, tungali nayo. Wabwari kazi yao kupokea wageni. Kuna watu walikimbia kule hawana nguo, lakini walipata nguo Ubwari. Walikimbia na njaa, walipewa vyakula na Wabwari. Kwa hiyo Wabwari wanachoomba mbele ya viongozi na wadepute, Ubwari tunapenda amani izidi, amani izidi Ubwari. Watu wengi na majeshi wengi wanakimbilia kule, na kule tuna majeshi, milima yetu yote yule imetanda majeshi hivi kule hawa vishambo kiao wako na tribunali kule. Kwa hiyo tunaomba viongozi na watetezi wa amani, wadepute wetu na provincial, tunaomba Ubwari ibakie na amani. Popote kutatoka vita, mafujo, watu wakimbilia Ubwari, tuko tayari kuwapokea kwa sababu tuko watu wa amani. Kibali asante.
Naye porte-parole. Ndugu alisema Prince, Alisema ndio tulikuwa Kinshasa sio wote. Kwa ule bwana mwenye anasema kama ni porte-parole wa FABB, bon. Sijui kama ni wa FABB ya nani, mais porte-parole wa FABB mwenyewe tulikuwa naye Kinshasa alikuwa Aimable na Bulinzi. Ndio mwenyewe tulikuwa naye pale. Et d'ailleurs tulikuwa mu hotel moja. Nilipenda kusema kama rais akutuambia tuache kupiga ba agresseur. Rais aliturecommandé tupige ba agresseur na ba alliés yabo. Et ce qu'on a fait, on a exécuté l'ordre du chef de l'État. Tuliexécuté l'ordre du chef de l'État. Et jusqu'à maintenant, tuko mu poursuite ya ennemi. Kama nasema kutuko tunafanya ma discours za haine, za diffamation. Mie Dalton au CNPSC hatuwezi fanya discours za haine. Non, non. Tuko appelé pour protéger population na vyake vyote. Tribu zote, toutes les ethnies confondues. Les Bafuliru, les Banyindu. Mu CNPSC mko Banyindu. G4 adjoint wa CNPSC. Ni Munyindu Radi Tambo ni Munyindu. Ule mwenye alikufa ule Rwaboshi Rusagara. Paix à son âme, officier de renseignement, akuwa Mbembe. Et tout commandant ko ba commandant ba compagnie, ba commandant seko ba unité. Ba ko ba mingi ba. Donc mon frère porte-parole, bon, je ne sais pas si comme porte-parole, CNPSC ni mouvement yenye national. Tout national. Mais aussi mon bonne gouvernance, mon respect ya autorité coutumière. On est militaire, on ne peut pas arriver quelque part, on imposer ma loi. Parce que vous avez l'arme, ndio vile ni appuyer huyu akamate udongo. Non. On a été au Uvira bien sûr, tulikuwa mu plateau ya Uvira. Et on a œuvré, on a opéré. Tulikuwa tuna respecté ba chef wa Masango, ba chef wa Bakagere, Bakageregere, bote tuna respecté. C'est ça le devoir. Ile ndio obligation ya soldat. Hapana ile yenyewe mko mnasema sema. Et le reste je crois mkubwa alishaongea mingi, lakini hatutafanya vitu vyenyewe viko contraire na idéo zetu. Hapana. Agression ndio yenyewe tuko nayo tu. Na tuko tunafanya exécution ya ordre ya chef de l'État. Wewe hakukuwa mon frère, ulipata information, mais moi j'étais là à Kinshasa. Merci beaucoup.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.